Naam, baada ya usiku wa mabingwa ligi ya mabingwa barani Ulaya, karibu hapa Amare Media tuzungumze kuhusu tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Leo ambapo tutamwona Martial, Tielemans, McKennie na wengine wengi. Katika mtazamo wa kawaida, Borussia Dortmund wanafikiria kumsajili kiungo wa kati wa Ufaransa na Manchester United Anthony Martial mwenye umri wa miaka 25, ikiwa mshambuliaji wa Norway Erling Braut Haaland mwenye umri wa miaka 21 ataondoka katika klabu hiyo msimu wa joto. Barcelona na Real Madrid watakuwa miongoni mwa klabu zinazomwania kiungo wa kati wa Leicester City Youri Tielemans mwenye umri wa miaka 24, ikiwa kiungo huyo wakati Ubelgiji atauzwa msimu unaokuja, yani msimu ujao. West Ham United wanashughulikia mpango wa kumsajili kiungo wa Juventus Weston McKennie mwenye umri wa miaka 23 na mazungumzo tayari yamefanyika juu ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Marekani. Winga wa zamani wa Bournemouth Arnaut Danjuma mwenye umri wa miaka 24 anafuatiliwa kwa karibu na Liverpool baada ya Mholanzi huyo kuanza msimu vizuri katika klabu yake mpya ya Villarreal huko Uhispania. Liverpool wamekuwa wakimfuatilia kiungo wa kati wa Porto Mkolombia Luis Diaz mwenye umri wa miaka 24. Lakini pia Chelsea na Liverpool zinamnyatia winga wa Newcastle na Ufaransa Allan Saint-Maximin mwenye umri wa miaka 24. Tottenham Hotspur huenda wakasubiri hadi msimu ujao badala ya Januari kabla ya kujaribu kumuuza tena Dele Alli mwenye umri wa miaka 25, ikizingatiwa thamani ya kiungo huyo wakati wa England imeshuka na inaendelea kushuka. Barcelona wamepokea ofa kutoka kampuni ya Dubai ya kununua deni la klabu hiyo la euro bilioni 1.5. Nadhani unaona Barcelona inapitia wakati mgumu. Barca wameungana na Bayern Munich katika kinyang'anyiro cha kumsaka winga wa Ajax Amsterdam Brazil Antony mwenye umri wa miaka 21. Chelsea na Bayern Munich kwa sasa hawana mpango wowote wa kubadilishana wachezaji kati ya winga wa Marekani Christian Pulisic mwenye umri wa miaka 23 na winga wa Bayern Munich Mjerumani Leroy Sane mwenye umri wa miaka 25 licha ya uvumi unaoendelea. Kocha wa Roma Jose Mourinho the Special One anataka kumleta kiungo wa kati wa Tottenham Hotspur na Ufaransa Tanguy Ndombele mwenye umri wa miaka 24 katika klabu hiyo, japo inahitaji nguvu ya ziada. Real Betis wameanza mazungumzo ya kurefusha mkataba na mshambuliaji wa Ufaransa Nabil Fekir mwenye umri wa miaka 28. Nahodha wa Tottenham na kipa wa Ufaransa Hugo Lloris mwenye umri wa miaka 34 kwa sasa amemwomba kocha Nuno Espirito Santo kuwa na subira na kumpatia muda aweke mambo sawa katika klabu hiyo, and to give him time to make things work at the club. Real Madrid wanamtaka kiungo wa Inter Milan.